Alhamisi ya Septemba 4 mwaka 2025 ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Majira haya asubuhi, msikilizaji, hujambo? Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, miili ya watu zaidi ya 250 imepatikana kutoka kwenye vifusi kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Till now, people confirm there in the ground. We have a civil authority there, and they estimate above 1,000 people are dead.
Rais Vladimir Putin anasema Urusi iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake yote ikiwa Ukraine haitakubali makubaliano ya kumaliza vita. Na je, kuimarika kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi nyingine rasmi mpya dhidi ya Marekani?
Kutaweza kutokea ama kuchipuka kwa balance of power nyingine ambayo inaongozwa na Uchina pamoja na Urusi, lakini bado tunaelewa taifa la Marekani bado ni taifa lenye nguvu na lina ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa.
Lakini kwanza mwenzangu Beldin Waliaula anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola. Kiongozi mmoja wa kundi la waasi linalodhibiti baadhi ya eneo la Darfur amesema kufikia sasa miili 270 imeopolewa kutoka kwa vifusi vya matope vilivyofunika kijiji kimoja katika maeneo ya milima ya Mara. Mkuu wa mamlaka ya eneo hilo Mogihib Al Rahman amesema mamia ya watu bado wanahofiwa wamekwama chini ya vifusi. Video za eneo hilo zinaonyesha wakazi wakijaribu kuchimba vifusi vya matope kwa kutumia mikono. Siku ya Jumanne, kiongozi wa kundi moja la waasi alisema takriban watu 1,000 huenda wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi eneo hilo.
Till now, people confirm there in the ground.
Mpaka sasa watu wanathibitisha wapo chini ya ardhi.
Civil authority there, and they estimate above 1,000 people are dead, or at least they are under the ground.
Pale kuna mamlaka ya kiraia na wanakadiria kwamba zaidi ya watu 1,000 wamekufa au wamefunikwa na kifusi. Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kuwaokoa.
Feel helpless kind of equipment to rescue them.
Takriban watu 29 wamefariki dunia nchini Nigeria baada ya boti moja walikuwa wakisafiria kupata ajali kaskazini mwa jimbo la Niger. Mamlaka ya eneo hilo inasema boti hiyo ilikuwa imewabeba abiria 90 wakiwemo watoto kabla ya kugonga kisiki cha mti katikati ya mto wa Niger na kupinduka kutokana na kubeba uzito kupita kiasi. Shirika la dharura katika jimbo hilo limesema bado wanaendelea na shughuli ya uokoaji na kufikia sasa zaidi ya watu 50 wameokolewa. Takriban watu 15 wamefariki baada ya tram moja ya treni kuanguka katika mji wa Lisbon nchini Ureno. Makumi ya watu wamejeruhiwa. Gari ambalo lina uwezo wa kubeba watu 40 na kusafirisha kwa kutumia tram za angani maarufu cable cars lilianguka katika barabara moja za mji wa Lisbon. Kilichosababisha ajali hiyo bado haijulikani, huku wakuu wa uchukuzi wa umma mjini Lisbon wakisema gari hilo lilikuwa sawa na itifaki zote zilikuwa zimezingatiwa. Serikali ya Ureno imetangaza siku moja ya maombolezo hii leo. Na mahakama nchini Morocco imeripotiwa kumhukumu kifungo cha miezi 30 jela mwanaharakati mmoja anayetetea haki za wanawake katika kwa kuutusi Uislamu. Ibtisam Beti Lachgar alikamatwa mwezi uliopita baada ya kuchapisha picha mtandaoni akiwa amevalia nguo iliyoandikwa Allah ni mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsi moja. Lachgar ni mwanaharakati ambaye hutetea haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsi moja, huku taifa la Morocco likiwa na sheria kali kwa yeyote anayekisiwa kuitukana dini ya Kiislamu. Hii ni BBC.
Beldin Waliaula amekusomea walau kwa ufupi tu habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika mbalimbali nchini Tanzania. Unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 huko Dar es Salaam, Radio Free kule Mwanza, Bomba FM Mbeya. Kenya ni Count FM, Nyota FM na Pamoja FM. Uganda, Radio Lira na Voice of Karamoja. DRC ni Radio Muungano Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hapo utarambaza tu BBC Swahili. Msikilizaji, karibu. Mimi ni Skola Kisanga.
Miili ya watu 270 imepatikana baada ya kufukiwa na kifusi kilichotokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha katika eneo la Darfur nchini Sudan. Kiongozi wa kiraia katika eneo hilo linalodhibitiwa na waasi Mageb Al-Rahman amesema mamia ya watu wanahofiwa kukwama ndani ya vifusi. Zaidi na Esther Luambano.
Picha za video zimeonyesha wakazi wa maeneo ambao mlima uliporomoka na kufukia raia wakihangaika kuchimba kwenye vifusi kwa kutumia mikono kuweza kuokoa waliofukiwa. Kundi moja la waasi katika eneo hilo limearifu kuwa takriban watu 1000 wamefariki, huku mmoja tu ndiye aliyokoka, kama anavyoarifu kiongozi wao.
Till now, people confirm there in the ground.
Mpaka sasa watu wanathibitisha wapo chini ya ardhi.
We have a civil authority there ground because we feel SLM feel helpless
Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kuwaokoa.
kind of equipment to rescue them.
Hata hivyo, idadi hiyo ya waliokufa bado haijathibitishwa. Nacho kikosi kingine cha uokoaji wa dharura kimeripoti pia juu ya hali ya uokoaji.
القرية دي على حسب المعلومات الأولية.
Kulingana na ripoti za awali, kijiji hicho kilikuwa na familia ya watu takriban 300. Cha kusikitisha ni mtu mmoja tu ndiye aliyenusurika, mwanaume ambaye kwa sasa tumempa hifadhi. Isivyo bahati, kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha, tumeshindwa kuokoa kikamilifu.
Mratibu msaidizi wa Umoja wa Mataifa anayeratibu masuala ya kibinadamu nchini Sudan, Anton Gerard, ameeleza kuwa ni vigumu kujua idadi kamili ya watu waliokufa kwa sababu eneo hilo ni gumu kufikika. Wakati hali ikiwa hivyo, nchini Sudan Kusini nako shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wakazi 1000 kutoka katika eneo la Old Fangak, jimbo la Jonglei, Sudan Kusini, baada ya kupasuka kwa kingo za maji kulikosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha katika eneo hilo usiku wa Agosti 30.
Esther Luambano huyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake yote ikiwa Ukraine haitakubali masharti ya Urusi. Amesema hayo nchini China baada ya kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi linaloonekana kuwa changamoto kwa Donald Trump na mfumo wa dunia unaotawaliwa na Marekani. Rais wa Marekani amejaribu kumshawishi Putin kumaliza vita hivyo, lakini kiongozi huyo wa Urusi, huku akisifu nia ya dhati ya Trump, hadi sasa hajafanya hivyo. David Nkya na maelezo zaidi.
Trump alikutana na Putin na kumwondoa katika walakini wa kutengwa kimataifa alipoandaa mkutano na yeye huko Alaska. Pia alijaribu kumshawishi Putin kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwa upande wake, Zelensky amekuwa akiangazia hatua ya Putin kukataa kukutana naye kama njia ya kumtaka Trump kuiwekea vikwazo Urusi na kuimarisha ulinzi kwa Ukraine.
Urusi inaendelea kufanya mashambulizi. Kwa kweli tutajibu na kwa nguvu kubwa ili Urusi ihisi kweli matokeo ya ujasiri wake. Urusi haisikii chochote isipokuwa itokee kuwepo kwa matumizi ya nguvu, na itaendelea kusema uongo mpaka hasara yake iwe kubwa na ya kutosha.
Its losses are heavy enough.
Wakati hayo yakiendelea, Uingereza na washirika wake imesema kwamba wapo tayari kuiunga mkono Ukraine kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita na pia kupata makubaliano ya amani ya baadaye. Katika mkutano wa ngazi ya juu mjini Paris, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza John Healey ameambia BBC mjini Kiev kwamba washirika wa Ukraine watasaidia kufanya anga kuwa salama, kufanya bahari kuwa salama na kulinda ardhi ya nchi hiyo mara tu makubaliano ya amani yatakapofikiwa. Waziri huyo amesema kwamba kuna walakini katika maneno ya Putin aliyotoa nchini China, akisisitiza kwamba Urusi ilikuwa chini ya shinikizo kubwa.
Taarifa yake David Nkya. Serikali ya Ureno imetangaza leo Alhamisi kuwa siku ya maombolezo kitaifa. Hii ni kufuatia vifo vya watu 15 na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya treni inayotumika kwa usafiri katikati ya mji kupata ajali katika mji mkuu wa nchi hiyo Lisbon, baada ya kuacha njia yake ya reli na kugonga jengo. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameeleza kusikitishwa kwake na kusema ana matumaini kwamba mamlaka zitaanza uchunguzi wa haraka juu ya chanzo cha ajali hiyo, kama anavyoeleza hapa Halima Nyanza.
Huduma za uokoaji wa dharura zikitolewa kuokoa majeruhi na kutoa miili ya waliokufa mara baada ya ajali hiyo kutokea katika mji mkuu wa Ureno, Lisbon. Mamlaka inayotoa huduma ya afya ya dharura nchini humo imearifu kujeruhiwa kwa watu 18 huku watano kati yao wakiwa katika hali mbaya. Watu walioshuhudia ajali hiyo wameelezea hali ilivyokuwa.
I was talking to a colleague.
Nilikuwa nikizungumza na wenzangu, tulikuwa tukielekea mwisho wa safari ya tram wakati ilipoanguka kiasi cha mita 1.5.
We were at the end of the tram's route when it dropped about a meter and a half. There was no alert.
Hakukuwa na tahadhari yoyote iliyotolewa.
Meter and a half. There was no alert.
Ilianguka kama mita 1.5 na ikatoa kishindo kikubwa.
It fell about a meter and a half and made a huge crash.
Ilikuwa imejaza. Tulibaki kusaidia, lakini wakati tukiwa tayari kusaidia, tukaona tram lingine linakuja kwa kasi.
It was packed. We stayed to help, but just as we were going to assist, we saw another tram coming downhill.
Kitu pekee tulichoweza kufanya wakati huo ni kugeuka na kukimbia mtaani.
The only thing we could do was turn and run towards the avenue.
Nilipogeuka kuangalia, na nina uhakika ni mtu mmoja tu ndio aliyeweza kutoka nje.
I looked back and I'm sure at least one person managed to get out. They were on the sidewalk.
Walikuwa katika njia ya waenda miguu wakati tram ilipogonga jengo.
The tram hit the building.
Mamlaka nchini humo zinasema watu kadhaa ambao awali walielezwa kunasa katika eneo la tukio wametolewa salama. Naye meya wa mji wa Lisbon, Carlos Moedas, ameandika katika mtandao wa kijamii kwa kusema Lisbon inaomboleza, huku akielezea tukio hilo kama ni janga lililokumba mji huo. Kitengo kinachotoa huduma za dharura kimesema kuwa raia wa kigeni ni miongoni mwa waliokufa, licha ya kwamba utaifa wao haukujulikana kwa haraka. Haijajulikana bado pia watu wangapi walikuwa ndani ya usafiri huo wakati ajali ikitokea jana jioni kwa saa za nchi hiyo. Usafiri huo maarufu kama tram huendeshwa katika njia ya reli katikati ya mji, huku juu ikiwa imeshikiliwa kwenye nyaya za umeme. Una historia ndefu na hutumika pia kama kivutio cha utalii.
Ni taarifa yake Halima Nyanza, na taarifa hiyo imemgusa Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema poleni familia zote za waliopoteza ndugu zenu huko Lisbon, Ureno kwa ajali ya treni. Lakini Bioclassic akiwa Bujumbura anatoa pole kwa familia kule Sudan kutokana na maporomoko baada ya mvua kubwa kunyesha. Philbert Joseph Kigwegwe kutoka Kigoma, Tanzania anasema makubaliano ya amani ni njia nzuri zaidi kuliko vita isoisha. Maoni yake ameandika hivyo. Asante kwake Richard Kulwa Masali kutoka Shinyanga mjini nchini Tanzania anasikiliza matangazo haya. Jisto Malila kutoka Mbeya, Tanzania anasema Trump alifikiri ni rahisi kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine kwa njia ya diplomasia. Kumbe haiko namna hiyo. Asante pia kwake Frank Sababu Amosi Babaneli kutoka Kigamboni anasema asante kwa kufuatilia, anasema asanteni BBC kwa matangazo yenu. Na sasa tunakwenda viwanjani na mzee wa kuvaa jezi za vyama mbali.
Oh yes.
Kumbe sio vyama, ni timu. Twenzetu.
Jana hujaiona ya mchana, umeona ya leo.
Ndio hiyo nitaka.
Nyingine bana.
Basi twende kazi.
Asante sana, bila shaka jambo msikilizaji. Chama cha soka cha Uingereza FA kimesema hakitakata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumwondolea kiungo wa West Ham United Lucas Paqueta mashtaka manne yanayojihusisha na kucheza kamari. Usikilizaji wa tume huru ya udhibiti ambao ulifanyika kufuatia uchunguzi wa FA umegundua kwamba mashtaka manne bado hayajathibitishwa. Sababu zilizoandikwa zinaelezea matukio ya tume hiyo yaliyochapishwa Jumatano na kutilia shaka uamuzi wa FA wa kutotia wataalamu huru kuhusu eneo muhimu la takwimu za kamari. Katika upelelezi ulioanza mwaka 2023, Paqueta amekana kuhusika. Kwenye tenis, Mwingereza Alfie Hewett ameanza jitihada zake za kuwania taji la tatu mfululizo la kiti cha magurudumu cha US Open kwa ushindi mnono dhidi ya Marekani Charlie Cooper kwa seti 6-0 6-2 katika mchezo ambao ulikuwa ni wa vuta nikuvute kwa namna yake na kumshinda mchezaji huyo wa miaka 17. Tenis ya viti vya magurudumu inarejea tena mjini New York baada ya ratiba zilizokinzana na michezo ya Olimpiki ya walemavu na kusababisha mashindano hayo kushindwa kufanyika hapo mwaka jana. Skola, leo hii kuna michezo kadhaa ya ngazi ya timu za taifa kwa UEFA pamoja na ile ya kufuzu kombe la dunia kwa nchi za Afrika. Kwa uchache kabisa, Slovakia leo itacheza dhidi ya Jerumani, Bulgaria dhidi ya Hispania, Uholanzi watakiwasha dhidi ya wakali Poland, huku Angola ikicheza dhidi ya Libya. Cameroon watawakaribisha Eswatini, Algeria watakipiga dhidi ya Botswana, huku Tunisia wao wakitoshana nguvu, wakipelekeana nguvu kabisa dhidi ya Liberia.
Umesikia Botswana, siku nyingi kuisikia Botswana ikiingia viwanjani.
Ndio hiyo timu ya taifa sasa.
Timu ya taifa tayari. Okay, wacha tuone.
Yes, kwa upande wa tetesi za soka Skola, Manchester United wapo tayari kumruhusu mlinda mlango wake raia wa Cameroon Andre Onana mwenye miaka 29 kuhamia Saudi Arabia, huku dirisha la uhamisho la ligi huko ya Saudi Arabia bado likiwa wazi. Kiungo wakati wa Brazil Casemiro mwenye miaka 33 alichagua kusalia United badala ya kuhamia Al Nassr ili kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa kombe la dunia 2026. Kwa upande wake kocha zamani wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou ni mmoja wanaofikiriwa kuchukua nafasi ya meneja Bayer Leverkusen kufuatia kutimuliwa Kwa Erik Ten Hag, kumbe unamfahamu.
Ten Hag.
Na Arsenal na Uingereza, Arsenal na Barcelona zote zitaonyesha nia ya kununua beki wa Nottingham Forest Brazil Murillo mwenye miaka 23. Namaliza michezo, lakini kama unavyofahamu siondoki hivi hivi. Ukiwa kijijini unaona fursa za maisha zipo mjini.
Unaondoka na mimi?
Ukifika tu mjini unaona ni kama uliziacha kule Mokomo kijijini.
Ukifika mjini.